Idadi kubwa ya wasichana haswa wa shule za upili katika kaunti ya Kitui wamekatiza masomo yao baada ya kupachikwa mimba. Hili ni jambo ambalo limeduwaza elimu katika kaunti hii, huku wadau wakibaki kutapa wasijue la kufanya.
We have had 348 girls impregnated. 348. We experienced 95 of them from Mutomo, 62 from Tseikuru, 33 from Mwingi East, and 43 Nzambani.
Cha mno ni kwamba visa hivi vimeripotiwa katika maeneo yaliyo vyamboni ambako miundo msingi ni duni. Ili kukabiliana na hili, mkurugenzi wa elimu kaunti ya Kitui Pascal Makite amesema iko haja ya kutenga shule za wanafunzi wa kiume na wale wa kike kama njia ya kukabiliana na changamoto hii.
As we go to 2016, please separate these schools.
Kesi nyingi zinazohusu visa hivi zimo mahakamani. Katika kaunti ya Bomet mambo ni yale yale. Eneo la Siongiroi ndilo limeathirika sana. Hapa inakisiwa kwa wasichana 14 huenda wasimalize masomo yao kutokana na kupachikwa mimba.
Chief na hata mzee wa kijiji lazima achukue hatua, aeleze bila kuficha. Najua kitu ambacho umetuharibu sisi.
Mimba walizopachikwa zimehusishwa na wanafunzi wenza wa kiume ambao ni wa umri wa kati ya miaka 14 na 16. Shule hii ya msingi ya Chemaitani inadaiwa kuwa na wanafunzi watano ambao wametungwa mimba. Alex Kiarie, QTV.